Eneo la Sololo, kaunti ya Marsabit. Ni katika eneo hili ambapo maafisa wa kulinda mipaka PBU walinasa gari hili baada ya msako kubaini kuwa waliokuwemo walikuwa wanasafirisha silaha haramu. Katika gari hili linalomilikiwa na idara ya maji katika kaunti ya Marsabit, watu hawa wanne walitiwa mbaroni. Wanne hao wakiwemo Mohamed Galmagali, mfanyikazi wa kaunti ya Marsabit, Ibrahim Galma, Galma Joru na Musa Didacha wanadaiwa kuwa katika harakati za usambazaji wa silaha hapo jana kabla ya kunaswa.
They did receive an information to the effect that some people, some individuals who are working with the county government were very busy supplying ammunitions and firearms using county government vehicles. The county government vehicles were two, of which one was intercepted and it's just behind me here, and another one fled.
Gari la pili lililokwepa mtego wa maafisa ambalo ni la aina ya Land Cruiser pia linamilikiwa na kaunti ya Marsabit linaaminika kuabiriwa na mwakilishi wadi wa eneo la Uran Halkano Konso ambaye sasa anasakwa na polisi.
So if he does not surrender himself to the police station, then we shall consider him as armed and dangerous and shall deal with him as such.
Operesheni hiyo ilisababisha kunaswa kwa bunduki moja aina ya AK-47 na risasi 10 pamoja na vifaa vya mawasiliano. Washukiwa hao walisafirishwa kwa ndege hadi katika makao makuu ya kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU jijini Nairobi wanakohojiwa kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho.
There are cells here that are emerging. There are terror cells, and therefore we are going to deal with them accordingly because we have every intelligence to make sure that we arrest everybody that is promoting warlike activities in this region.
Kaunti ya Marsabit sio geni kwa mashambulizi ya kikabila ambayo maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa yanachochewa kisiasa. Duru kutoka idara ya DCI zikiarifu runinga ya Citizen kuwa juma lijalo maafisa wakuu katika kaunti hiyo watahitajika kujibu maswali kuhusiana na iwapo serikali ya kaunti ya Marsabit inafadhili mapigano ya kijamii na kushirikiana na wahalifu wanaohangaisha wakazi kwa kuwapa silaha. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.